Na Mheshimiwa Rais Zanzibar, nimezungumza naye na nikamwambia leo nitafungua yale mafunzo katika maagizo ambayo Mheshimiwa Rais amenipa kuyasimamia kupitia Uongozi Institute ni pamoja na kuwajengea uwezo wanawake wa Tanzania kushika nafasi za maamuzi. Wanawake kwa nature yao wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa sana. Wanawake wana uwezo wa kufanya multiple work. Mwanamke anaweza akafanya kazi nyingi sana kwa wakati mmoja. Mwanamke naturally ameumbwa kuwa na akili ambayo iko very sharp. Mara nyingi wanawake ni waaminifu sana. Na kwa nini ni waaminifu? Kwa sababu naturally sisi ni waoga. Kwa hiyo tuna sifa. Sasa kama wanawake wengi wameongoza hayo makampuni kwenye private sector, katika taasisi za umma yakafanya vizuri, ina maana tukiwa na wanawake wengi katika kuisaidia serikali hii, serikali inaweza ikapiga hatua kwa haraka sana. Itakuwa na jeshi ambalo lina uwezo wa kusimamia mambo, na jeshi hilo likatumia uwezo ule ambao umetolewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, ikafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja bila kuchoka. Hakuna mwanamke anayechoka hovyo hovyo, hayupo. Kwa hiyo ni lazima kuwa na mipango ya kuwaibua wanawake wenye uwezo, kuwa expose katika mazingira ya kuwajengea uwezo, lakini kuwajengea kujiamini na kuwafanya wawe tayari kutumikia taifa letu katika majukumu hayo.
Tumeona kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia kubwa sana ya kuwajenga wanawake. Leo hapa tuna program tunaanzisha hapa, lakini uko naangalia upande wa pili pale kuna program nyingine inaendelea. Kwa hiyo inaonyesha kwamba nia, ule utashi wa kisiasa, wanaisema political will, ipo. Kazi ni kwa wanawake wenyewe kujitokeza kuchukua hizi fursa.
Sisi wanawake viongozi tujifunze kupitia Mheshimiwa Rais, lakini tujifunze kupitia mafunzo haya, tukafanye kazi kubwa ya kuongoza taifa hili, kuliletea maendeleo, ili zile nafasi ambazo Mheshimiwa Rais ametuamini na kutupa sasa zionekane kuwa hata wale wanawake ambao hawajaonekana wanaweza kaaminiwa, wakateuliwa na wakazifanya kwa ufanisi.